Binafsi nimeshawahi kusikia kuhusu pati au tafrija za kifahari sana duniani ambazo kwa mtazamo wangu nilifikia hatua ya kusema watu hawa wanakufuru. Najua hata wewe si jambo geni kusikia mtu fulani maarufu anafanya pati ya pesa nyingi sana. Wakati mwingine inaweza kuwa siku ya kuzaliwa tu, sijui kwa upande wako, lakini binafsi nilinyosha mikono baada ya kupata kujua birthday party hii iliyovunja rekodi duniani kwa kutumia pesa nyingi sana. Ilihusisha watu wazito duniani na kutengeneza mkusanyiko wa kiburudani uliokuwa na viongozi wengi wa mataifa duniani kuwahi kutokea, kuanzia maraisi, mawaziri, wafalme na malkia kutoka nchi mbalimbali. Mpaka hapa unaweza dhani pati hii ilifanyika Ulaya. Hapana, pati hii ilifanyika Iran. Niamini mimi, hii sio video ya kukupotezea wakati wako kwa title za uongo na picha za kukufanya ufungue video. Ninaposema birthday party ya gharama, na maanisha gharama kweli kweli, na kama ilivyo ada, nimekuandalia kila detail. Sasa tuache ngonjera, tuende kwenye video yetu. Oh, kabla sijasahau, kuna watu wameonyesha mwitikio kusapoti harusi ya Justin Shedi kwa michango yao. Namba unaiona katika screen inafaa kwa matumizi yote, kuwasiliana nami mpaka kutuma kiasi chochote cha pesa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Pati hii ninayoizungumzia ilifanyika miaka 50 iliyopita, lakini niamini mimi, inaweza kuchukua hata miaka 50 mbele kushuhudia pati kama hii, pengine hata isitokee kabisa. Hii ilikuwa ni sherehe ya kusherehekea miaka 2500 tangu kuzaliwa kwa himaya ya Persian iliyoko huko Iran. Na wazo hili lililetwa na mtawala wa wakati huo aliyeitwa Mohammad Reza Pahlavi, maarufu kama Shah. Shah ilikuwa ni cheo cha mtawala au mfalme katika utawala wa Persia. Mohammed pia alikuwa akijiita King of Kings, yaani mfalme wa wafalme. Moja kati ya jambo litakalobaki katika kumbukumbu za uongozi wake ni sherehe hii iliyofanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Oktoba mwaka 1971. Lakini kabla hatujafika huko, ngoja nikuambie kidogo kuhusu Shah Mohammad. Mtawala huyu hakuwa mgeni na mambo ya ufalme, kwani baba yake mzazi alikuwa ni mfalme wa Iran pia na ndiye aliyemwachia madaraka. Lakini haikuwa kirahisi, kwani kuna wakati waziri mkuu wa nchi hiyo alikuwa na nguvu sana kiasi cha kuwafukuza Waingereza na kutaifisha mashirika ya kimagharibi yaliyokuwa yakiendesha biashara ya mafuta nchini humo. Lakini kwa msaada wa Uingereza na Wamarekani, kiongozi huyo akapinduliwa na uongozi wa Shah Mohammed ukaimarika. Kiongozi huyo alikuja kuwa mtu mwenye nguvu sana Iran. Hakuna aliyekuwa juu yake nchini humo. Neno lake lilikuwa ni sheria na watu walimheshimu kiasi cha kuonekana kama wanamwabudu. Wakati anaingia madarakani miaka 1941, Iran haikuwa vizuri kiuchumi na idadi kubwa ya watu walikuwa wanaishi kwenye umaskini mkubwa. Maji yalikuwa shida, achilia mbali elimu na huduma za kijamii. Kwa kuwa Shah alikuwa amesoma Ulaya, alikuwa na mtindo wa maisha wa kimagharibi. Akafikiria jambo moja ambalo kwa mawazo yake aliamini lingeleta tija na kuitangaza Iran duniani kote na kuvutia wawekezaji na pengine kuipenyeza nchi hiyo kuwa moja ya nchi zenye nguvu duniani. Wazo lake lilikuwa ni kuwaalika viongozi wakubwa wa mataifa mbalimbali duniani waje wajumuike katika sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa himaya Persian. Lakini kabla, lazima wapokewe katika namna ambayo dunia itajua nini kinaendelea Iran. Kama nilivyokueleza kuwa neno la Shah Mohammad lilikuwa ni sheria, mpango huo ukapita, na hapa ndipo utabaki mdomo wazi na kujua kuwa sherehe hii haikuwa ya kawaida na pengine hujawahi kusikia kitu kama hiki maishani mwako. Kama nilivyokueleza kuwa Iran haikuwa vizuri kiuchumi wakati huo, hivyo hata hakukuwa na mahoteli ya kuwaweka watu hawa wakubwa duniani watakaokuja. Ndipo Shah akaja na wazo la kujenga sehemu zao za kufikia toka mwanzo. Eneo ambalo walilichagua, ambalo kwa muda huo lilikuwa kama jangwani tu, ni eneo lililoitwa Persepolis, ambako kulikuwa na mji wa kale ulioitwa Persepolis. Mfalme Shah alitaka kitu cha kipekee, hivyo akawapa kazi kampuni ya ujenzi na urembaji wa nyumba Maison Jensen wajenge mji fulani ambao utakuwa na mwonekano kama wa matent ili wasiharibu ladha ya utamaduni wa Kiiran. Kwanza kabisa napenda ufahamu kuwa maandalizi ya tafrija hii yalianza mwaka mmoja kabla, hivyo eneo hili lilitakiwa kupandwa miti. Hivyo Iran Wakaagiza maelfu ya miti kutoka nchi za nje na kuipanda katika eneo hilo. Kama hiyo haitoshi, wakamchukua mtaalamu wa bustani aje atengeneze bustani ya kunukia eneo hilo. Lakini bustani bila ndege wazuri si bustani. Hivyo ndege warukao zaidi ya 5,000 ukijumuisha na kasuku wakanunuliwa kutoka Ulaya na kumwagwa katika eneo hilo. Lakini kwa bahati mbaya ndege wengi walikufa kutokana na kukosa maji pamoja na hali ya hewa ya joto kali ya eneo hilo. Kumbuka eneo hili ni jangwa, hivyo ilitakiwa ili mimea yote basi kwa mwaka mzima maelfu ya lita za maji yaletwe kumwagilia eneo hilo la hekari 160. Matenti 50 ya wageni yalijengwa na yote yakiwa na chumba, sebule na jiko ambalo kila mtu aliandaliwa mpishi binafsi endapo atataka kupikiwa kitu wakati wowote. Pia kulikuwa na simu ambayo itamwezesha mgeni kupiga moja kwa moja kwenda nchini kwake. Katikati kulikuwa na kisima, lakini pia kulikuwa na tenti kubwa sana ambalo liliitwa The Tent of Honor, yani tenti la heshima. Humo ndani ndimo walijipanga kuwaburudisha wageni kwa misosi na burudani za kifahari. Tenda ya chakula cha shughuli hiyo walipewa mgahawa mashuhuri wa Ufaransa wakati huo ulioitwa Maxime de Paris, ambao waliagiza wapishi 12 waingie Iran na wakafunga mgahawa wao kwa wiki 2 ili kuwapikia wageni waalikwa katika shughuli hiyo. Tani za vyakula na vinywaji viliagizwa kutoka Ufaransa na vilikuwa vikija kwa ndege. Hivyo wanajeshi walikuwa wakipiga ruti kutoka Ufaransa hadi Iran kwa ndege ili kuleta vyombo, vyakula pamoja na vinywaji. Unapowaita watu wakubwa namna hii eneo moja, ulinzi lazima uhakikishwe. Hivyo Irani waliagiza makumi ya magari yasiyopitisha risasi kwa ajili ya kuwabeba wageni hao, lakini pia waliamua kujenga matenti hayo pembeni ya mji ili waweze kulilinda eneo hilo. Kabla hata ya tukio hilo, kulikuwa na migomo mbalimbali kinyume na Mfalme Shah. Hivyo mtu yoyote ambaye alionekana anaweza kuja kuleta maandamano au mikusanyiko ya vurugu alikamatwa na kuwekwa jela kabla ya tukio, na wengine walikamatwa miezi kadhaa nyuma. Kulikuwa na checkpoint kila eneo, na yoyote aliyeonekana kutia shaka alikamatwa na kuwekwa jela. Jambo lingine la msingi ilikuwa ni promo. Irani walimwaga mamilioni kwenye vyombo vya habari ili kuzungumzia tafrija hiyo. Kiukweli walifanikiwa, kwani tafrija hiyo ilizungumziwa kwenye magazeti, vitabu, redio mpaka filamu. Hakuna ambaye hakujua kinachoenda kutokea Iran. Siku ya kufika mapokezi yalikuwa ya kifalme. Viongozi mbalimbali walifika, kuanzia marais wa nchi mbalimbali, wafalme, mabalozi, mawaziri wakuu mpaka wawakilishi. Kila kitu kilikuwa kikionyeshwa kwenye luninga. Haijawahi kutokea katika historia watu mashuhuri hivyo wakawa sehemu moja katika tukio kama hilo. Walipofika tu wakapelekwa kwenye mji wa matent. Huko walikutana na mandhari nzuri iliyoandaliwa kwa mwaka mzima kwa ajili ya tukio la siku 3 tu. Kulikuwa na madizaina wa nguo kutoka Ufaransa kwa ajili ya marekebisho ya nguo ya dharura kama itatokea mwaliko yoyote atahitaji kurekebisha nguo yake. Saluni za wanawake 8 na ya wanaume 1 zilizokuwa na wanamitindo wa nywele waliobobea. Rais wa Marekani hakwenda kwa kuwa wana usalama wake, yani Secret Service, hawakumhakikishia usalama wake. Badala yake akamtuma makamu wa rais. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza pia hakwenda, alimwagiza mwakilishi. Ndani ya tent kulikuwa na meza kubwa sana ya chakula ambayo waalikwa walifurahia vyakula mbalimbali walivyotaka. Licha nchi hiyo kuweka katazo la pombe, sherehe hiyo ilifurika pombe za kila aina zilizoingizwa nchini kutoka Ulaya. Kulikuwa na watumbuizaji wa Kiiran pamoja na bendi za majeshi, na watu walikuwa wakifurahia maisha. Na karamu ya tafrija hii ilivunja rekodi, kwani watu walitumia masaa 6 kula na kunywa, na hii ikafanya karamu hii kuwa ndefu zaidi kuwahi kutokea, kiasi cha kuingia katika kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness. Baada ya tafrija ya siku ya kwanza, waalikwa walirudi kupumzika na kesho yake wakahamiwa kwenye tukio lenyewe la kusherehekea miaka 2500 ya kuzaliwa kwa himaya ya Persia. Wakiwa katika uwanja, waalikwa walishuhudia gwaride la wanajeshi ambao walikuwa wamevalia kama wanajeshi wa himaya ya Persia wa miaka ya zamani sana hadi wale wa sasa. Wanajeshi hao walidisainiwa na wanahistoria nguli wa historia za majeshi kutoka Ulaya. Historia nzima ya Irani iliwekwa wazi. Baada ya hapo wakaenda kuzindua mnara uliopewa jina la Shahyad Tower, ikiwa ni kumbukumbu ya tukio hilo. Baada ya kumaliza siku walizotakiwa kukaa, Wageni waalikwa walianza kuondoka wakishangiliwa na wananchi waliokuwa wamekaa barabarani. Tukio hili liliipaisha sana Iran, lakini muda si mrefu likawa mwiba kwa Shah Mohammed. Magazeti mbalimbali yalidai alitumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 ya hivi sasa, ambayo ni makadirio ya trilioni 1.16 ya Kitanzania. Na tukio hili linadaiwa kuwa moja ya sababu zilizopelekea Shah kupinduliwa miaka ya mbeleni, kwani alionekana kutumbua pesa za raia ikiwa wao wanaishi maisha magumu. Lakini Shah anadai tukio hilo lilisaidia kuikuza Iran na wageni walichanga pesa ya kujenga shule 8. Baada ya Shah kupinduliwa, huo ndio ukawa mwisho wa utawala wa kifalme Iran, na sasa ukaingia utawala wa Kiislamu chini ya mtawala Khomeini. Lakini huo ulikuwa ni mwanzo tu wa machafuko, kwani hadi leo Iran kumekuwa na vurugu za hapa na pale. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shed na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.